Mwenyekiti alipewa chungwa kidogo na papai na kipande cha nanasi na embe. Alipomaliza kula, tumbo likaanza kumuuma vibaya sana. Lazima mnisikilize kwa makini. Kwa maneno ya Mheshimiwa Lissu na maumivu aliyowahi kupitia, anasema alisikia maumivu ambayo hajawahi kusikia tangu alipozaliwa. Na nyie mnajua Lissu amefanyiwa operation zaidi ya 36, lakini anasema maumivu aliyosikia juzi hajawahi kuyasikia. Akiwa sero na sero imefungwa, hana wa kumuita, hakuna simu, na hali yake mnaijua. Baada ya masaa kadhaa akiwa amezidiwa kabisa, akaona askari mmoja amepita, akagonga pale, ndio yule askari akafungua. Wakaenda wakamchoma dawa ya maumivu kwa sababu walikuwa hawapati mishipa yake. Baadaye anasema wamempima, wamesema alikuwa na amweba. Sasa narudia nilichosema. Lissu alikamatwa kwa kesi ya uongo akiwa mzima. Watanzania wanamtaka Lissu nje akiwa mzima, na akitoka tutalazimika kupima vipimo vyote vikiwemo vya sumu za aina yoyote, na chochote kitakachokuwa ndani yake hakitaeleweka. Tunarudia, Lissu alikamatwa akiwa mzima, kwa sababu tusitishane bana. Hapa duniani we were born once, we will die once. Tumezaliwa mara moja na tutakufa mara moja. Kuna mtu atakufa mara mbili. Magufuli alikuwa anapita hapa mpaka majani yanatetemeka. Yuko wapi? Yuko Chato sasa hivi. Kwa kila mtu atakufa. Hebu tupeane amani. Sisi ni waumini wa amani, lakini hatukubali kuonewa. Huwezi kuja ukawaua Watanganyika kwa maelfu, alafu unatuambia tu kwamba hawakufa, na sisi tuliona kwamba sisi tukubaliane kwamba wanataka tupite hapa tuseme Kahama kuna rami, kuna maji, hakuna aliyekufa. Hapo tutaonekana sisi ni watu wa amani. Mzee Wasira, usituletee ujinga kabisa we mzee, kwamba kusema kuna hali mbaya ya maisha ya watu, hapo tunavunja amani gani? Anayevunja amani ya nchi hii ni wale wanaopora rasilimali zenu. Tulikuwa na mgodi wa Buzwagi hapa umechimbwa, Wasukuma mmeachiwa mashimo hapa. Leo kila mtu angekuwa tajiri hapa kwa rasilimali hiyo. Pale chini pale Msalala, hata rami haijawahi kufika Msalala. Kuna mgodi namba 2 Afrika hapa. Tukisema hayo ni tatizo. Hata mashimo ambayo nyie vijana wenyewe mmeenda mkayavumbua, mkaingia chini, mkapata dhahabu, ikishapatikana tu kesho yake mtu anakuja anasema hilo shimo ni la kwake kwa sababu ana rasilimali, ana leseni ya hapo. Sisi Chadema hatutakubali hayo maujinga. Hatutakubali, hatutakubali. Tutanyamaza tukiwa kaburini, lakini tukiwa wazima hivi tutasema. Na nani anasema kusema haya ni uongo? We bwana OCD, tunasema uongo hapa? Kuna jambo tumesema uongo hapa? Tumemsingizia nani? Kwa mnataka taifa zima hili ligeuke kuwa taifa la waongo? Chadema hawatakubali uongo wa mtu yoyote. Tumekuja kwenu Kahama. Mwenyekiti wetu anateseka. Jiungeni na chama hiki. Kichangieni, kiongezeeni nguvu. Tuna ziara ya nchi nzima ya kuamsha chama. Tutakwenda kila wilaya. Baada ya kumaliza kila wilaya, kama hawatatusikiliza, tutaitisha maandamano ambayo kila kata itatoka nje nchi hii. Tutaona sasa watajigawaje kwenda kwenye makata huko. Kila kijiji, hata mtoto mchanga tutamuita atoke nje kupigania hatima ya nchi yetu. Kama walivyojitokeza Watanganyika kumwondoa mkoloni, tutataka Watanzania mjitokeze kwa ajili ya kuokoa nchi yetu. Tupate katiba mpya, tupate rasilimali zirudi mikononi mwetu. Wewe unastahili kukaa pazuri kama Heche anapokaa au kama mtoto wa Wasira anapokaa. Na msikubaliane hata na mambo ya mimi nimewaomba viongozi wa dini, msiwaambie watu eti maisha mazuri watayakuta mbinguni. Maisha mazuri unaanza kula hapa chini hapa.
Sio mbinguni bana, au kule peponi. Hakuna, tunaanzia hapa. Mungu angetaka tule maisha mabaya hapa duniani, asingetuwekea dhahabu, asingetupa tanzanite. Angesema kuleni maisha ya shida, alafu mtakuja kwangu kula raha. Alisema tuanze na raha hapa duniani. Hata akili inatoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyewapa binadamu uwezo wa kutengeneza kamera, kutengeneza simu, ili tule maisha, uwe na iPhone. Mungu ndiye anawapa watu akili wa kutengenezea iPhone, wa kutengenezea V8. Yaani hawa watu wanataka kutufanya ujinga ambao wakoloni walikuja wakawaaminisha Watanzania wa Afrika kwamba mtu akikupiga huku mgeuzie huku ili wao, lakini wao wakiguswa tu kidogo wanalia. Kwa mtu anakuambia maisha mazuri utaenda kula mbinguni, wakati yeye anaendesha VX. Kwa nini na yeye asiteseke hapa tuone kama na yeye, au yeye hataki kwenda kula hayo ya mbinguni huko? Tunataka wote tule maisha mazuri hapa duniani. Sawa sawa. Mbinguni hakuna VX bana. Mbinguni ni nyimbo na vinubi na nini, na kule peponi kuna mahuru line. Sawa sawa. Lakini tuanze kula maisha mazuri hapa. Na viongozi wa dini mwelewe, watu wakiwa na uchumi watachangia makanisa vizuri, watatoa sadaka nzuri na misikiti hivyo hivyo. Kwa hiyo tunataka tuanze kula maisha mazuri hapa. Na sisi Chadema tunataka tubadilishe nchi hii. Yes. Tunataka nchi hii tuanze kula maisha mazuri hapa. Sawa sawa ndugu zangu. Tunaelewana vizuri? Kahama inawezekana. China mwaka 1978 walikuwa maskini. Tangu 1978 China imebadilisha nchi yao kwa miaka zaidi ya 50 na kitu. 78 mpaka leo ni miaka mingapi? 48. 48 sio? 48. Yes. Kwa miaka 48 China inatengeneza kila kitu duniani. Sisi tunaenda kununua kwao. Magari, everything inashindana na Ulaya. Inashindana na Marekani. Wameondoa watu milioni 400 kwenye umaskini tangu mwaka 68, mwaka 78 juzi. Ni askari mnatumwa hapa kule kodi rekodi, maisha yenu ni mabaya. Miaka michache tu hiyo, China imeondoa watu kwenye umaskini. Watu milioni 400, watu milioni 60 kwenye nchi ambayo inalea metal minerals. Watu wake wanalala njaa. Tunatoa madini ya nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza ndege, yanatoka Kabanga, Kagera. Watu wetu wanalala hawana maji. Hata neti zinakuja kwa msaada wa watu wa Marekani. Choo kinachimbwa kwenye shule, unaambiwa hicho choo ni kwa msaada wa watu wa Uingereza. Ina maana Uingereza wasingetoa msaada, watoto wetu wangeenda kujisaidia vichakani. Miaka 66 baada ya uhuru, lazima tubadilishe nchi hii. Na sisi Chadema tumesimama, tunahitaji mtuunge mkono. Jisajilini kwenye chama. Nguvu iko kwa wingi, kwenye wingi. Power is in the number. Hakuna mtu anashindwa hapa kutoa shilingi 2000 kununua kadi ya Chadema. Hakuna mtu ambaye atashindwa akiwa na commitment kwamba kila mwezi nitachangia shilingi 1000 kwa Chadema ili wafanye ukombozi. Wewe askari ushindwe, fulani ashindwe. Dhamira. Kama mnavyokwenda kanisani kutoa sadaka, hakikisha kila mwisho wa wiki au kila mwisho wa mwezi unachangia Chadema shilingi 1000, 2000. Hatuhitaji zaidi yako. Na msiwasikilize wale wajinga wale wanasema oh, Chadema ni omba omba. Historia ya nchi hii, nilikuwa naongea na mzee Jenerali Ulimwengu, ananiambia baba yake alikuwa mwenyekiti wa TANU, katibu wa TANU wa sabu branchi ya kule kwao Kamachumu mwaka 57. Wanakusanya tena, wakati ule watu wanakusanya thumni thumni kwa kutoka nyumbani kwako unaipeleka kwenye chama mwenyewe. Hakukuwa na internet wala hakukuwa na simu. Leo wewe una simu yako unashindwa kuchangia Chadema, alafu unatuambia niko nyuma yako, niko nyuma yako. Hakuna kuwa nyuma yangu, tuwe sambamba, tutembee hii vita mpaka tuikamilishe. Nyuma yangu unafanya nini huko? Unafanya nini? Tuwe sambamba, tubadilishe nchi hii. Tunaelewana?
Na kuwa sambamba ni kuwa na commitment. Kama ulivyoweka nadhiri kuwa mwanachama wa Simba, si shabiki wa Simba au Yanga, weka nadhiri na chama chako, chama ambacho kitakuletea maisha bora, kitakubadilishia maisha yako, chama kitakachokomesha ufisadi, wizi na rushwa, chama kitakachokufanya uonekane binadamu, chama kitakachokufanya ulale pazuri, utibiwe vizuri. Inawezekana, inawezekana. Sema inawezekana. Mtu yoyote atakayecheza na chama hiki, sisi tunajivunia nyie. Msirudi nyuma tena mnatuambia viongozi tuelekezeni. Sisi, mimi niko hapa, nimeambiwa juzi nitapewa kesi ya uhaini, nikaambiwa nikimbie nchi. Nimegoma kukimbia kwa sababu yenu, kwa sababu yenu. Nikichukuliwa nikawekwa ndani, mkaenda kulala kama Lissu anavyoumia, tumelala, utakuwa usaliti mkubwa sana. Nyie ndio mnachochea watu wanasaliti mageuzi. Tunajivunia nyie. Mtu akicheza na chama hiki, usisubiri Heche akwambie nini, na hii ni kauli ya nchi nzima. Chukua hatua. Narudia, watakapocheza na chama hiki, chukua hatua. Kunja ngumi na hapo fungua hizo kamba. Kunja ngumi. Nani mwandishi, waandishi pan